Ya mikopo ya Uwezo ni mojawapo ya miradi iliyoanzishwa na serikali kuu kuafikia ruwaza ya 2030 inayolenga kuwezesha wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kujikuza kibiashara. Ila katika kaunti ya Taita Taveta, makundi 70 yaliyopewa mikopo wamekiuka kanuni za malipo ya mikopo hiyo ya takriban shilingi milioni 10. John Biketi, afisa wa kitengo cha masuala ya vijana kutoka shirika la Uwezo kaunti hiyo, amesema kwamba vikundi hivyo 70 vimekaa zaidi ya miezi mitatu nje ya makubaliano ya kanuni za malipo, huku akisema watachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba vikundi hivyo vimelipa mikopo hiyo. Zaidi ya makundi 43 kutoka eneo bunge la Voi vimepata mikopo ya zaidi ya shilingi milioni 5 ili kuwainua kibiashara, huku makundi ya wanawake yakifaidika pesa zaidi.
Na hizi ni pesa ambazo zinakuwa revolving, watu wamekuwa wakilipa na wakilipa tunapia wengine. Kuna group moja ambayo imekopa mara tatu sasa, ambayo tumeweza kuipatia 400,000, na hiyo is the highest, na wanaendelea kufanya kazi yao vizuri, na tunataka kuhimiza wengine pia waweze kufuata mfano kama huo ili waweze kufaidika na pesa za Uwezo.
Vikundi ambavyo vimedefault ulipaji wa pesa za Uwezo Fund katika Voi constituency ni vikundi takriban 70. Hiyo ni jumla ya milioni 10 ambayo zimepotelea nje. Na kwetu tunaposema default tunamaanisha kwamba kikundi kimemaliza muda wa miezi 3 bila kulipa. Pesa yoyote ambayo imekaa miezi 3 bila kulipa ndio tunaita default. Lakini haimaanishi ya kwamba hizo pesa hazitarudi. Tunatarajia tuende mashinani, tushirikiane na utawala wa chiefs na assistant chiefs wao ambao watatuelekeza kwenye hivyo vikundi vipo, na tushauriane na wao tujue shida imetokea wapi ndipo hawalipi, na kwa pamoja tutatafuta njia za kuwezesha tulipe huo mkopo ili wengine wanufaike katika Voi constituency.